Ssebo alikuwa ni mwanachama gani, lakini pia walishirikiana naye kwa namna ipi mpaka umauti unamkuta?
Asante sana na tutoe pole pia kwa familia ya EFM pamoja na NTV kwa ujumla. Tasnia ya habari na mawasiliano maana yake imepoteza mtu muhimu. Tunapozungumzia Dennis Ssebo, alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye tasnia ya utangazaji wa habari, na sisi kama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, kama influencers wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, tunajua mchango wa EFM na NTV katika kuhabarisha umma kupitia swala zima la michezo, na sisi ni familia ya EFM, na ndio maana tuko hapa, tumekuja kumsindikiza mzee wetu. Alikuwa kama kaka, baba, alikuwa ni mshauri. Mimi mara mwisho nakutana na Ssebo alikuwa ni makao makuu ya EFM pale Mbezi Chini, akaniambia Dr. Mo, nyinyi na mainfluencer wenzio wa Simba na Yanga mnafanya kazi nzuri sana ya kuinfluence mpira wa taifa hili, endelezeni na mpira wa taifa hili umesogea na upo mpaka hapa ulipo kwa sababu yenu nyinyi. Eneo lenu la ushabiki na eneo lenu la mainfluencer ni eneo muhimu sana, na mkiwekea mkazo, mkapanga mikakati, ndiko ambako mpira wa taifa hili unawategemea nyinyi. Leo ligi ya Tanzania iko nafasi ya 5 barani Afrika kwa ubora club wise, lakini pia tunaona Simba ameingia kwenye top 10 ya klabu bingwa barani Afrika kwenye level za CAF iko nafasi ya 5, Yanga Afrika nafasi ya 10, lakini pia national team, timu yetu ya Taifa Stars imekuwa inafanya vizuri, tunakwenda kupokea AFCON, lakini pia kukua kwa mpira huu ni kwa sababu ya partnership iliyopo baina ya mashabiki na vyombo vya habari nchini ambavyo vinahusika kupush au kupromote habari zetu za michezo, na EFM ni moja ya chombo kikubwa ambacho kimekuwa kikifanya kazi kubwa sana ya michezo. Na Brother Ssebo ambaye ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ni mmoja wa watu ambao wana influence michezo hasa kwa sisi vijana.
Ndio. Kwanza natamani kufahamu Ssebo yeye alikuwa ni shabiki wa timu gani na kwa namna gani mliweza kushirikiana naye katika ushabiki sasa, achana na masuala ya kujenga timu na vitu kama hivyo.
Ssebo alikuwa Simba ikifanya vizuri kimataifa anaishangilia Simba, Yanga ikifanya vizuri kimataifa anaishangilia Yanga, Taifa Stars ikifanya vizuri kimataifa anaishangilia Taifa Stars. Ilikuwa ni ngumu sana kumidentify kama shabiki wa timu fulani moja kwa moja, kwa sababu yeye alichokuwa akiangalia ni ile national entity, kwamba vilabu vyote vilabu vya Tanzania, Simba na Yanga ni vilabu vya taifa hili, na inapokuwa kwenye CAF competition yeye ana timu zake ni hizo. Simba ikicheza na timu ngeni atakuwa upande wa Simba, Yanga ikicheza na timu ngeni atakuwa upande wa Yanga. Ndiko mapenzi yake yamejikita huko. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu moja kwa moja kumidentify kwamba huyu ni Yanga au ni Simba, kutokana na aina ambavyo ya ushabiki ambao ameutengeneza yeye kama binafsi.
Nataka Ssebo unijibu swali hili. Ssebo kuwepo kuwa yuko Simba yuko Yanga, endapo inashiriki katika mashindano ya kimataifa, basi anakuwa shabiki kindakindaki wa timu hiyo. Lakini mashabiki leo hii wa Simba na Yanga, leo Simba angekuwa kimataifa, shabiki wa Yanga huwezi kabisa kumsapoti Yanga. Kwa hiyo Yanga pia kimataifa, Ssebo kitu hiki alichokifanya anaacha alama gani katika soka la Bongo?
Of course ameacha alama kubwa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na influence kubwa hasa kwa sisi wadau wa michezo. Kwa mfano ukiangalia alikuwa anasapoti timu zote ambazo zinaingia kwenye michuano ya kimataifa, lakini tunaporudi kwenye swala la michuano ya nyumbani, kila mtu alikuwa yeye alikuwa anasimama kuchambua michezo vile ambavyo anaangalia timu ilivyofanya vizuri, ilipofanya vibaya, lazima aelezee. Kuwa asimami kwa kusema labda leo Yanga amefanya vizuri, wanacheza Yanga na Simba tuchukue, ambao ni timu kubwa kwa Tanzania hii, kwamba leo Yanga amefanya moja mbili tatu, basi atasimama kuikosoa tu Yanga au na kuisifia tu Simba. Lakini kwenye swala la kimataifa ameonyesha ni namna gani sisi wadau wa mpira Tanzania tuweze kusimama na kusapoti hasa mpira wetu wa nyumbani. Yeye mimi naweza nikasema yeye alikuwa ni timu michezo. Yeye alikuwa ni timu michezo. Kama klabu yake basi ilikuwa ni michezo. Kama kuna klabu inaitwa michezo basi yeye ndo alikuwa michezo. Kwa hiyo so aliondoa, yani anatufundisha kwamba mimi Uchebe Yanga ninapokuwa naisapoti Yanga inapofanya vizuri kimataifa, vile vile pia Simba inapoingia kwenye mchuano wa kimataifa yapaswa nisimame na Simba kwa sababu tayari pale inaondoa icon ya brand ya Yanga au icon au logo ya timu husika, inatakiwa tusimame kwa sababu ina present taifa. So wote tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza kusimama na kupresent kile kitu alichokuwa na kipresent Ssebo kutoka EFM.
Subiria tu dakika 2 tunamaliza.
So kwenye swala la michezo alikuwa ni mtu ambaye ni chachu, ni mtu ambaye alileta hamasa kubwa.
Akitoa dakika kadhaa tunamaliza.
Mimi binafsi leo nimekuja hapa kwa sababu ya Ssebo, alikuwa ni kiunganishi kati ya yeye, alikuwa kwanza ni mtangazaji au mkurugenzi wa vipindi vya biashara ukiangalia pale EFM.
Michezo ni moja ya biashara, na michezo inapofanya vizuri taifa letu linapata kipato, hata pia redio yao ilikuwa inapata nini? Mipato. So unakuja kuangalia kwamba why alikuwa amelink kwenye swala la michezo na kutulink sisi watu wa michezo tukaijua EFM. So hicho kitu pekee ambacho kimefanya leo tuweze kuwepo hapa, ndio maana unakuta kuna Simba, kuna Yanga na timu nyingine ambazo zilitamani pia waweze kuwepo hapa wapate uwakilishi, lakini kutokana na changamoto za pale au uchache wao wameshindwa kufika hapa. Lakini sisi ambao tumepata nafasi ya kuja kujoin kwenye huu msiba, tuseme tu pole kwa familia ya EFM pamoja na ETV, lakini pia tuseme pole kwa wanamichezo wote. Tumeondokewa na mpendwa wetu ambaye alikuwa anatusupport, alikuwa anatutia nguvu hasa kwenye swala la kimataifa. Ukiangalia tuna sports and promotion ya Tanzania, kwamba kama sisi vijana ambao tuliamua kutengeneza Tanzania Sports and Promotion, umoja wa watu ambao tutaenda kupush timu ya taifa kufanya vizuri. Bado alitia neno kama Ssebo, alisema umoja huu mnauona kama mmeamua leo, wakati tumeitafuta kwa miaka mingi kuupata umoja huu, na leo unapatikana. Simba na Yanga mkazungumza lugha moja kwenda timu ya taifa. Huu umoja tunaombea usije kuvunjika. Anatamani umoja huu iwe ni icon na kwata kwa mataifa mengine yajifunze Tanzania tumewezaje kuungana, Simba, Yanga, Azam, KMC na Mungo na timu nyingine, tukapata umoja ambao unaenda kusapoti national team. Hiki kitu ambacho Ssebo alikizungumza kwa mapenzi yake, kwa moyo wake, yani alichukua hii taasisi tulionayo kama yeye ndo anavyokuwa anatimiza majukumu yake, inavyokuwa Simba, inavyokuwa Yanga, inavyokuwa Azam, inavyokuwa labda Singida. The way nimechukulia hizi timu nne ambazo msimu huu zilikuwa zinashiriki michuano ya kimataifa. Hizi timu yeye hakuonyesha ni Simba, ni Yanga, ni Azam au Singida. Alipresent nafasi yake ya michezo. Ndio maana nimesema yeye alikuwa ni timu michezo. Kwa michezo ina include vitu vingi sana.
Kuna neno moja alilitamka wakati sisi tunaunda taasisi hii ya Tanzania Sports Influencers Promotion, mmoja wa mashabiki wenye nguvu kama unawaona hapa Simba, Yanga na Azam, alisema Dr. Mohamed, wewe ni mwenyekiti wa taasisi hii, nendeni mkawe wazalendo wa kweli kuisaidia mpira wa taifa hili. Inapokuja swala la kitaifa, hasa national team, achaneni Usimba na Uyanga, unganeni kwa ajili ya national team. Akaniambia anapocheza Ibrahim Bacca kama defender wa Taifa Stars, akikosea Taifa Stars ikafungwa, iwe imefungwa Taifa Stars na sio imefungwa Yanga. Akikosea Shomari Kapombe Taifa Stars, Taifa Stars ikafungwa, iwe imefungwa Taifa Stars na sio Shomari Kapombe wa Simba. Hiyo ndio neno lake la mwisho ambalo bosi Ssebo, Idris Ssebo aliweza kutupatia sisi kama Sports Influencers Promotion. Tunamshukuru sana na tutaendelea kuyaenzi yote mazuri ambayo ametuhusia kama vijana wake kwa ajili ya faida ya manufaa makubwa ya mpira kwa taifa.
Kwa mantiki hiyo ni kwamba sitarajii pia kuwaona mashabiki wa Simba na Yanga hasa nyie ambao
Sisi huwa hatugombani. Yaani sisi huwa tunagombana kwa hoja dakika 90. Kwa mfano mimi na Uchebe ni watani dakika 90. Kwa mfano juzi tulikuwa nao Zanzibar. Tumeshauriana sana nje ya uwanja. Inapokuja club wise, yani Simba na Yanga, huu mmoja unakaa pembeni, kila mmoja apigania timu yake. Tunachauriana kweli kweli. Lakini dakika 90 zikiisha, tunanunuliana futari, tunanunuliana chakula na maji na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi upinzani wetu wa Simba na Yanga upo dakika 90 ndani ya uwanja. Baada ya hapo kuna maisha baada ya mpira. Ndio maana tukaja na Tanzania Sports Influencers Promotion ya kuunganisha mashabiki wote kama unavyotuona hapa pamoja wetu ili kuisaidia mpira wa taifa hili. Umenielewa? Yes.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga ambao wamejitokeza hapa kwa niaba na mazishi yatafanyika huko Uganda siku ya Jumanne. Sasa kikubwa zaidi, endelea kutufuatilia Seven Media. Ndio.
Nipende kutoa pole mimi kama nahodha wa mashabiki familia yote ya EFM Radio, niseme kwamba sisi mashabiki wa Simba na Yanga na timu zingine zote Tumekuja hapa kwa sababu moja kati ya watu ambao walitupa nafasi kwenye vipindi vya michezo ni sisi mashabiki. Watanzania wanafahamu tumekuwa tukihudhuria mashabiki wa Simba na Yanga na timu zingine kwenye vipindi vya EFM Radio, huku tukichalulana kutambiana kwa hapa na pale. Nani aliyesababisha sisi tukafika EFM Radio? Hakuna mtu mwingine zaidi ya yule aliyekuwa akiruhusu vipindi fulani kwenda kusikika katika kituo cha EFM Radio. Na yeye Ssebo ndo alikuwa muidhinishaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo tulifika pale tukawa tunatamba mara nyingi sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kama sehemu ya kuungana na familia na wafiwa wote kwa pamoja. Tunawaambia sisi kama mashabiki wa Simba na Yanga na vilabu vingine tutaendelea kusimama na EFM Radio na watu wote, na media zingine zikitamani kuona kwamba hawa watu wanafaa kuendelea kuwa na sisi, basi wanaweza kaendelea kutualika tusimame nao katika sehemu mbalimbali. Tunaomba pole sana.
Na mwingine wote wa kumalizia.
Bwana, binafsi kwa kuchangia, mimi kama mzee wa kujichoa katika watu ambao unajua wamezungumza vitu vingi sana, katika watu ambao mashabiki ambao walikuwa wanaiombea sana Yanga kimataifa ifanye vibaya, mimi nilikuwa mmoja wapo. Ni katika watu mashabiki ambao wamesababisha Yanga isifuzu kimataifa, mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini kupitia Blaza Ssebo kuna kitu amenifundisha sana kikubwa cha kusema kwamba tunapokuja swala ya kimataifa lazima tushikamane na vilabu vyetu kuwe kitu kimoja, kwa sababu ukishinda Yanga umeshinda Tanzania, pamoja na mambo mengine yataendelea nje ya uwanja.
Mwili unatoka, mwili unatoka.
Lakini kupitia Blaza Ssebo namshukuru sana, lakini niwaambie tu Blaza Ssebo, Mungu ampumzishe sehemu mahali pema peponi, na familia wawe na nguvu waweze kuondoka na huu wakati mgumu. Pia wana